بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: قل بفضل الله وبرحمته فبidhalika falyafrahu. Alhamdulillah, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma zake, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo ni siku ya furaha kubwa sana, alhamdulillah, kwamba baada ya kuwa masahaba huwa mwaka wanaogawanya mahali pawili, mwezi sita wakiwa wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikisha mwezi wa Ramadhani, kwa takabal mwezi wa Ramadhani. Baada ya hapo tena miezi sita mingine wamwombe Mwenyezi Mungu kufika ile Ramadhani. Alhamdulillah, leo tuweza kusema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake ametuafikia kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hapo tena ametuafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hapo tumeweza kuwa na afya, alhamdulillah, na tuko hai, na mwenyewe Allahu Subhanahu wa Ta'ala alisema ayyaman ma'dudat, ni siku chache zenye hisabu kabisa, na huwa zaenda haraka, na taban tunaziona kwamba zimekwenda na zimekwenda haraka. Juzi twazungumza namna gani tutajiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafunga vipi na hizi shida zote, korona, msikiti hatuna, hakuna, tutasali vipi tarawihi, tahajjudi itakuwa vipi, na watu watafuturu vipi na kila kitu. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake na rahma zake tumeweza kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeweza alhamdulillah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale walojaliwa wakapata taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakaweza kusimama mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaweza kusoma Qur'ani kwa wingi. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana kwenye mambo ya kheri kama hayo. Mwanzo ni kuregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alotuwezesha kusoma Qur'ani, kufunga, kufanya qiyamu leili, waliotoa sadaka, iftaru saimina, kurehemu mayatima, kufanya dua kwa wingi, adhkari kwa wingi, kuomba na kulia, kumlilia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, insha Allah, Mwenyezi Mungu hakupi taufiki ya kufanya haya yote sipokuwa yuataka kukutakabal amali zako. Insha Allah tuwe waliotakabaliwa wakasamehewa madhambi zao, na waliotakabaliwa wakasamehewa na kwamba hawatopelekwa motoni, itqun minan nar, walosamehewa na wakarehemewa wakawa wenye kupata Lailatul Qadr. Na insha Allah mwisho tuwe tumepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile faradhi tulofaridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe tumetekeleza, alhamdulillah, imanan wa ihtisaban, tumeamini kwamba tumeamrishwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, alafu ihtisaban tuangojea thawabu zetu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah min alfaizin. Naam, ayuha alahbabu fillah, leo ni siku tukufu, hata tukawa na shida zote, hata maradhi yote, hata yakawa nini, tumezingirwa na mambo yote, lakini ndugu yangu Muislam, yaweza kuwa ni kwamba wewe umefaulu Ramadhani hii kuliko Ramadhani zote zingine. Ikiwa wewe dhambi zako zote hii Ramadhani kabla ya hapa hujasamehewa, umesamehewa dhambi zako zote, ukawa umewachwa huri na moto, wendi motoni, ukawa umepata ibada ya miaka 83 na nusu, ikawa na umeandikwa kwenye listi ya watu ambao watakwenda peponi. Kuna gani mengine tunayataka? Sisi tuko hapa duniani kumwabudu Mola. Mitihani yatatupata. Mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alituambia, wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi Waljui, njaa, wa naqsin min alamwali walanfusi walthamarat wabashiri sabirin. Mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala akasema wabashiri sabirin, Wape bishara wenye kusubiri baada ya kupata mitihani. Na alhamdulillah tuyaona mitihani kama haya yalotuzingira na vifo na kila kitu, lakini alhamdulillah tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ala kulli hal, hali zote tuwaregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii siku ama nini yaitwa yaumul jawaiz, ni siku ya kupeana zawadi, zawadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wale waliofanya kazi, wenye kufanya kazi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio sasa upewa zawadi zao. Usiku kama jana, usiku wa Idi, kila moja huwa yuapata zawadi zake, amesajiliwa, huyu amewachwa huri na moto, huyu amesamehewa madhambi yake, huyu amepata Lailatul Qadri, huyu yuenda peponi inshallah, amepata radhi za Mwenyezi Mungu. Ni siku za mazawadi, na zawadi atapata ni yule aliyofanya kazi. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa umefanya kazi, ihmadillah, shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalika, ukawa umelala, umepoteza umri wako, umekuwa uangalia mafilmi, wafanya haya na yale, fala talumanna illa nafsak, yamekupita Ramadhani 2020, huipati tena wala huioni tena. Na lingine ni kwamba Ramadhani ijao utakuweko. Hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anajua. Hii yaweza kuwa ni Ramadhani ya mwisho kabisa, na ilivyokwenda haraka ndio hivyo hivyo umri wetu unakwenda haraka. Tuhakikishe insha Allah tufanye bidii. Ayuha alahbabu fillah, ndio wanazuoni wanatuambia laysa al-Eid liman labisa al-jadid, Eid si kule anayevaa nguo mpya. Kule kuvaa nguo mpya si kwamba ndio Eid. La, Eid ya kweli, inama al-Eid liman ta'atuhu tazid. Idi ya kweli na furaha za kweli ni yule taa zake zitazidi baada ya Idi, ni yule kwamba yeye amefanya mengi Ramadhani, sasa furaha zake kupata zile zawadi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, yule ndio mwenye Idi. In kunta min almahrumin, ikiwa wewe umeharimiwa, hukupata, umenyimwa, hukupata kusamehewa madhambi, hukupata kuachwa itqu minan nar, hukupata Lailatul Qadri, hukupata mengine yote mazuri, Idi gani ya kufurahia wewe ndugu yangu? Wafurahia nini wewe? Ni matanga kwako wewe ndugu yangu. Innama al-Eid liman labis, laysa al-Eid liman labisa al-jadid. Wanatuambia si Eid kwa kuleto kuvaa nguo mpya ndio basi ni Eid. La, Eid la kufurahi ni yule aliyomaliza Qur'ani mara kadhaa, akawa siku zote tarawih haikumwacha, kia tahajjudi amefanya bidii na sadaka ametoa, kufunga mwili mzima ulikuwa ukifunga, amejifunga na haramu, amejifunga na machafu yote. Alhamdulillah, Eid ni kwako wewe leo, na ukikutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala utafurahi insha Allahu Ta'ala. Naam, ayuha alahbabu fillah, ndiyo zawadi hupewa mtu. Sasa ujihisabu wewe, ujiangalie kila mahali, uangalie kule kabla ya Ramadhani tulikuwa tumesema kila mmoja awe ameweka target, inshallah tamaliza Qur'ani kadha, nitahakikisha nimetoa sadaka, tahakikisha hata siku moja sikosi tarawihi, tahakikisha sala zangu tano, tahakikisha sunna zangu, nitahakikisha ishraqi, nitahakikisha dhikri, nitahakikisha dua na mengine yote. Lakini sasa uangalie mwisho, sasa ushamaliza mtihani, result ndio zatoka. Ujiangalie Qur'ani umesoma mara ngapi, ujiangalie sala zako umezihifadhi vizuri, ujiangalie tarawih umepata mara ngapi, ujiangalie, ujihisabu. Ndio sasa wakati wa kutoa ama kupata hizi zawadi. Fi lailati al-Eid tufraqu al-maghfira, maghfira kusamehewa yale madhambi, huwa Mwenyezi Mungu yasamehe kwa wingi, wal jawaiz, na zile zawadi huwa zapeanwa kabisa, ala al-abid, kwa wale watu waliokuwa waja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapewa. Anasema faman nalahu minha shay'un, yule aliyopata zile zawadi akafaulu na yale mazuri yote yalikuweko, thawabu zote zilokuweko Ramadhani, basi falahu idun, na yeye huyo kwake ndiyo Idi. Wa illa fahuwa matrudun ba'id, isipokuwa hivyo, ikiwa wewe umekosa yote, hukupata radhi za Mwenyezi Mungu, madhambi yako bale pale pale na basi ujue umefukuzwa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ramadhani ndugu zangu ni kama washing machine. Example nimetoa ni kama washing machine. Unachukua nguo chafu unaitia, unaiosha, baadhi yake ile nguo imetahirika, imekuwa mzuri. Na ikiwa bado yanuka, ina machafu, basi bado ile nguo haikufulika vizuri kwa ajili na sisi pia hivyo ndugu zangu Waislam, hivyo hivyo Ramadhani imekuja, madhambi na machafu na manini imekuja yafaa, imetufua, imetusafisha. Ikiwa sisi baada ya Ramadhani bado twaendelea na yale machafu, tuko na yale yale machafu, wangojea tu Ramadhani ishe, uregee kwenye miraa, uregee kwenye kusengenya, uregee kwenye machafu, uregee kwenye riba, uregee kwenye zinaa, wewe basi ndugu yangu ulikuwa waabudu mwezi wa Ramadhani, huku ulikuwa humwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe wangojea tu mara moja yaishe, basi ukiwa umewekwa ndani ya hiyo kuoshwa yote na umetoka kule kwingine bado mchafu, basi ndugu yangu, moja kwenye alama wanazuoni anasema kwamba amali zako zimetakabaliwa na wewe Ramadhani yako umefaulu, ni kwamba uangalie amali yako baada ya Ramadhani. Manake mazuri huvuta mazuri. Wewe ukiona umefanya yote na baada ya Ramadhani ukayafunga funga yote, msahafu ukauweka kando, tasbihi pengine ulikuwa ukitumia, khalas ndio hivyo, sala zako zimeanza kuwa matata, hata hujali ukisengenya, hujali macho yako akaangalia machafu, masikio yasikiza machafu, hujali chochote, basi ndugu yangu ni alama kubwa kwamba hukutakabaliwa. Ulie, mlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, fa innaka minal matrudin, wewe ni kuwa wale walofukuzwa na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliyadhu billah. Ni siku tukufu na idi ya kweli ndugu zangu Waislamu. Tuangalie wanazuoni kama Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi anasema nini? Anasema kullu yawmin la yu'sa Allah fihi fahuwa Eid, siku yoyote ambayo humuasi Mwenyezi Mungu, yale maasi yatakuwa yanakungojea huko mbele ukiingia kaburini na siku ya Kiyama, basi hukumuasi umehifadhika, basi ni idi kwako wewe. Kullu yawmin la yu'sa Allah fihi fahuwa Eid, ni idi kila siku ambayo muasi Mola wako wewe ni idi kwako ndugu yangu, huendi kupanishiwa, huendi kupata dharubu huko mbele. Na anasema kullu yawmin yaqta'uhu almu'minu fi ta'ati maulah wa dhikrihi wa shukrihi fahuwa lahu Eid. Kila siku ambao unakwenda mbio, mtu mu'min anakwenda mbio kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio Eid ndugu yangu. Ikiwa wewe baada ya Ramadhani, siku ya kwanza tu ya kumalizika Ramadhani, salatul fajr umeikosa, salatu dhuhri hutojali, utakwenda huku na kule, uende mahali. Wallahi kuna ndugu zetu wengine mpaka hulewa, waliyadhu billah. Umetakabaliwa kweli wewe ndugu yangu? Waenda kufanya machafu, ulikuwa kama uko kwenye cheni, kama vile mashetani walitiwa cheni, wakitolewa tu tayari waanza uharibifu wao, na wewe ulikuwa kwenye cheni kwa ajili Ramadhani imekuzuia, sasa ushatolewa tayari waregea kwenye yale machafu. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhani imekuja kutufundisha namna gani tutaishi haya miezi 11 mengine ambayo yako mbele. Tutakuwa vipi wa kweli? Tutakuwa vipi wenye akhlaqi mzuri, tabia njema? Tutakuwa vipi wacha Mungu ikiwa yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema lengo kubwa la kufunga ni taqwa Allah. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, hakika mtamcha Mwenyezi Mungu muwe kwenye minal muttaqin al abrar. Ikiwa wewe ndugu yangu na umefanya na bado si mcha Mungu, mpaka lini? Tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, lingine la kusema ni kama ile khutba aliyoitoa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watu wakaanza kubabaika, ndio akatoka kusimama akaambia, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Yule yoyote alikuwa amekaa akimwabudu huyu Muhammad, akifanya swala na saumu na kutoa zaka kumridhisha huyu Muhammad, kumwabudu yeye, basi fa inna Muhammadan qad mat, hakika huyu Muhammad amekufa. Wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, Na yule aliyokuwa akimwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ibada yake akifanya kumridhisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola wake yuko hai na si mwenye kufa Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili ya hivyo, ndugu zangu Waislamu, tuendelee na sisi mambo mawili lazima tujue. Lengo la kuletwa hapa duniani, moja kwenye lengo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba majini wala hawa wanadamu kuwaleta hapa duniani illa liya'budun, illa kuniabudu mimi. Na baada ya hapo sasa tukuabudu mpaka lini? Mola wetu ametuwekea tena kwenye Qur'ani, wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, uendelee kumwabudu Mola wako mpaka yule malakul maut atakapokuja, roho yako yatoka, hakuna tena sala, hakuna tena Qur'ani, hakuna tena kufunga, hakuna kutoa sadaka, hakuna yoyote nini utafanya chochote isipokuwa ukiwa umefanya sadaka jaria, sadaka ambayo yaendelea wewe uko kaburini, waendelea kupata thawabu zake. Lakini ibada ni mpaka roho itoke, ndugu yangu, haipumuziki. Ramadhani ikimalizika, Idi ndio ukaanza Qur'ani, wachana nayo, sala hamtoniona tena. Sasa Ramadhani imetufundisha makubwa, imetufundisha kwamba sisi twaweza kufunga. Sasa kufunga tuendelee ndugu zangu, kuna Jumatatu, kuna Alhamisi. Ramadhani imetufundisha kwamba sisi twaweza kuamka manane suhuri, kula daku, twaweza kuendelea kuswali alfajiri, twaweza kuamka tukaswali salatu alfajr, sitabu. Ramadhani imetufundisha kwamba sisi tahajjudi kweli twaweza, tuendelee insha Allah tusali tahajjudi. Ramadhani imetufundisha kwamba njaa tulozisikia, maskini tulowalisha, tuendelee tuwalishe maskini kama hao. Ramadhani imetufundisha mazuri, tuendelee hayo mazuri, tuende nayo mbele, ndio insha Allah. Hatujui ndugu zangu Waislamu, hatujui tuko muda gani ulobakia. Kila siku ndugu zetu watuaga, kila siku wazima. Angalia nyumbani, mama yuko wapi, mara ametuaga, mara angalia babako yuko wapi, amekuaga. Angalia babu yako yuko wapi, ameondoka. Angalia jirani yako, angalia mtoto wako. Na wewe, hii ni safari ndugu yangu. Kila mmoja anaondoka, leo anaondoka huyu, kesho ataondoka yule. Na wewe ndugu yangu, mpaka lini? Tulul amal. Mimi inshallah nikifika 70 ndio nitatubia, inshallah nikifanya hivi ndio nitafanya hivi. Mpaka lini ndugu yangu? Aweza kuwa uko kwa siku yako ya mwisho umri wako. Tuhakikishe tuendelee inshallah. Alafu furaha kubwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yuko kwenye Bukhari na Muslim. Anasema mwenye kufunga lisaimi farhatan, mwenye kufunga ana furaha, atafurahi mara mbili. Furaha ya kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfaridhishia saumu, akatimiza ile faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alafu kunywa maji anapofuturu na kula, atakuwa amefurahi kwamba amekamilisha. Baada ya hapo, furaha ya pili ni siku utakuja kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha aftara fariha bifitrihi, akifuturu anafurahi kule kwamba amekamilisha saumu yake na ameweza kufuturu, sasa mwili umetulia, una furaha. Furaha ya pili, wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi, na siku atamaliza atakutana na Mola wake aone mazuri. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hamuna habari mazuri tulowaandalia kwa sababu ya yale mulikuwa mazuri mukifanya kutafuta radhi za Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine sasa, ndugu yangu, wewe ukiwa umelala, ikiwa mchana mzima ulikuwa ukilala na ulikuwa usiku mzima mafilmi na manini, una furaha gani ndugu zangu? Una furaha gani leo kufurahi ikiwa zawadi zatolewa kila mmoja kwa kazi aliyoifanya? Wewe kazi yako ilikuwa ni usingizi na kuangalia mafilmi tu. Mwenyezi Mungu atakupa zawadi gani? Lakini Rahim mwenyewe ndio anajua. Lingine, ayuha alahbabu fillah, hadithi yenye kufurahisha ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Qur'ani na saumu zinampigania yule mtu. Saumu iseme ni mnyima chakula na maji na starehe zake na mke wake kwa ajili yangu mimi, saumu na radhi za Mwenyezi Mungu, nipe shufaa nimpeleke peponi we Mola.
Na Qur'ani isema nimemnyima usingizi usiku akisoma Qur'ani, leo nipe na mimi shifaa nimpeleke peponi. Fayushafaani, watapewa shifaa. Hadithi iliyopokewa na Imam Ahmad, watapewa shifaa wakupiganie wakupeleke peponi. Ndugu yangu, ikiwa saumu yako ni ile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema kuna watu watafunga na hawatopata chochote kwenye saumu yao isipokuwa ni njaa na kiu na kusimama ni kuchoka tu, hawatopata chochote. Leo wewe una furaha gani? Saumu gani itakupigania? Na hayo yote ni kwamba umepoteza wakati wako, dayata waqtak. Ha? Umepoteza, umejiua ndugu yangu, you've committed suicide ya time yako ya kwenye ibada. Sasa lingine, ayuha alahbabu fillah, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala rahma zake nyingi hugawanya yale mazuri na malaika. Yakawa siku ya yaumu Eid al-Fitr, anasema malaika husimama mabarabarani, malaika hunadi, nendeni enyi Waislamu, mnakwenda kwa ila rabbin karimin, Mola ambao ni mkarimu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, mwenyewe kufanya kidogo yamlipa mengi, na mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, laqad umirtum biqiyami al-layli faqumtum, mumeamrishwa musimame, muna thawabu kwenye kusimama usiku, mumefanya bidii mkasimama. Wa umirtum bisiyami nahari, na mtana mukaamrishwa kusimama mukafanya, na yote mazuri muliyafanya, basi ondokeni, Mwenyezi Mungu ni radhi na nyinyi. Ondokeni kwamba mmepata radhi za Mwenyezi Mungu, mmesamehewa, zawadi zenu ni madhambi yamesamehewa, zawadi zenu mmepata Lailatul Qadri, zawadi zenu mmewacha huri na moto, zawadi zenu mtakwenda peponi kuingia kwenye mlango wa Ar-Rayyan. Hawaingii isipokuwa watu ambao walikuwa wakifunga. Naam, ayuha alahbabu fillah, la muhimu, Ramadhani imemalizika. Ikiwa man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhan qad intaha, yule aliyokuwa akiabudu mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa inna Ramadhan qad fat, Ramadhani imeisha, imemalizika. Tulisema nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yeye. Sasa wanazuoni anakuambia usiseme Ramadhani imemalizika, Ramadhani mwaka ujao itakuja na nyingine itakuja. Ulomalizika utamalizika ni wewe. Waweza kuwa una hakika Ramadhani ijao utakuweko. Sasa ndio waman kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu afaa tumuabudu anavyotaka yeye. La muhimu ibadallah, ndugu zangu Waislam, ni kwamba swala, as-salatu imaduddin, swala hizi tano ndugu zangu, kama msikiti tumefungiwa, tumejifundisha alhamdulillah kusali jamaa nyumbani na wake zetu na watoto wetu, swala ziendelee. Swala mwenye kuhifadhi Mwenyezi Mungu amempromise Firdausi al-A'la. Mwenye kuhifadhi swala ndugu zangu, iwe ndio ufunguo wako wa pepo. Ukawa umefunga, ukawa umetoa sadaka, ukawa umekwenda haji, umejenga msikiti, umefanya yote ndugu yangu, ikiwa sala yako ina matata, ndio ufunguo. Awwalu ma yuhasab bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah. La kwanza mwenye kuhesabiwa ni sala. Sala ikifaulu ndio mengine ufaulu. Sala yako ikifeli, umefeli duniani na akhera. Ndio tuhakikishe baada ya Ramadhani insha Allah tuwe tumejihakikisha sala yetu tunahifadhi anapotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe siku ya kwanza tu wewe salatul fajr ukaitupilia mbali, salatul jamaa ukatupilia mbali, Qur'ani umetupilia mbali, sadaka hutoi tena, ngoja mpaka Ramadhani na mengine na mengine na mengine, itakuwa kweli hujajifundisha mazuri kwenye mwezi mtukufu Ramadhani. Lingine insha Allah, ayuha alahbabu fillah, rahma zake Mwenyezi Mungu, thawabu bado ziko. Mwenyezi Mungu msimu mmoja wa mambo mema yakimalizika huleta mwingine tayari, uko tayari. Muislamu kazi yake ni kuchota, kazi yake ni kuchota. Kupumzika ni siku tutapumzika kaburini miaka maelfu utakuwa kule kiyama, miaka maelfu utakuwa peponi milele ama motoni, waliyadhu billah. Sasa muda mchache wewe Muislamu yako ni kuchota.
Ni kwenda kutafuta haya mazuri, nenda endelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu mu'min hashibi na mazuri na mema hata yakuna muntaha aljanna, mpaka yeye mwisho wake ametulia kwamba amekwenda peponi, ndio hapo sasa hutulia. Lakini hapa duniani ni mahali pa kuchota. Dunia mazra'atul akhirah, hapa ni shamba la akhira. Tuendelee kulilima ili shamba, matunda tutakutana nayo huko mbele insha Allah. Imam Muslim rahmatullahi alayhi, hadithi iliyopokewa na Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ardah. Angalia mazuri yaendelea na mema yaendelea, na moja kwenye alama kwamba saumu yako imetakabaliwa ni kufanya haya mazuri. Insha Allah salatul fajr uendelee, insha Allah sala zako tano uendelee, insha Allah kama umezoea kurehemu maskini uendelee mwaka mzima insha Allah. Kama umezoea salatu tahajjud insha Allah endelea ndugu yangu. Lingine sasa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man sama ramadana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan, alafu akafuatiliza siku sita baada ya Idi, kama kesho automatically kuanza kufunga hizo saumu za siku sita min Shawwal, kwenye mwezi wa Shawwal fungo mosi, kana kasiyami dahri, ni kama kwamba amefunga mwaka mzima. Mwaka mzima wewe ni kama hukupumzika hata siku moja. Ni vipi wanazuoni anasema siku 30 hizi kutueleza siku 30 ukafunga multiplied by 10, tayari wewe wazipata 300 days. Alafu kuna hizo siku sita unapata 360 days, unakuwa umekamilishiwa 360 days of ibada bila kupumzika hata siku moja. Angalia rahma za Mwenyezi Mungu, a'malun qalila, amali kidogo yualipa malipo mengi. Nani leo duniani aweza kwamba si usiku moja ukafanya kazi akulipe miaka 83 na nusu? Wallahi, babako akawa na kampuni ukamwambia mimi nitafanya kazi siku moja nilipe miaka 80 na nusu, 83 na nusu, hawezi. Alafu angalia nyingine tena, tusiziwache ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusali salatul isha kwa jamaa na akafuatiliza salatul fajr kwa jamaa, anakuwa anapata thawabu kwamba usiku mzima yuko kwenye ibada. Angalia machache sala wewe ukasali isha kwa jamaa na alfajiri ukasali kwa jamaa, usiku mzima umesimama kumaabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukafunga Ramadhani ukafuatiliza saumu za siku sita, wewe mwaka mzima wewe ulikuwa kwenye ibada, hupumziki wewe ibada ya saumu, usiku wapata ibada ya kufunga ya kusimama kumaabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mchana wapata ibada ya kwamba wewe umefunga siku zote. Sasa ni siku sita peke yake. Insha Allah tufanye bidii, ni neema kubwa, ni taufiki kubwa kwamba Mwenyezi Mungu, na ni alama kubwa kwamba wewe saumu zako zimetakabaliwa, na zikiwa zina matata kama swala. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa swala ina matata, huambia malaika zake, angalieni kama kuna sunna ameziswali mja wangu, zichukueni, zijazieni, jazieni. Sasa ikiwa wewe saumu yako ilikuwa ina matata kidogo, una sunna zaweza kujaziwa insha Allah. Na moja kwenye alama ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba ni kujikurubisha, kujipendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa nawafil. Nawafil, saumu za sunna, saumu za sala za sunna, kuendelea kuzifanya kwa wingi insha Allah Ta'ala. Tu insha Allah ya alahbabu fillah, kumalizia hapa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hizi saumu, na alafu Ramadhani imeisha. Ramadhani ikiisha haimaanishi kwamba ibada imeisha. Insha Allah tuendelee, kuna Alhamisi, kuna na Jumatatu insha Allah. Ikiwa Ramadhani tumefundishwa kuna mambo ya halali tulikuwa tumepokonywa kwa muda mchache, maji kunywa ni halali, kwenda kunywa maji, na mtu kwenda kula ni halali, chakula chako umefanya kazi, lakini na kulala na mke wako ni halali, umenyimwa kwa muda mchache. Hii nafsi yako itreniwe, haya ya halali ulikuwa umenyimwa ukakaa nayo mbali, basi baada ya Ramadhani ikimalizika, yale ya haramu usiende ukayafanya haramu.
Isiwe ni sababu sasa Ramadhani ni kama mlango umefungwa, wewe tayari ni kufungua mlango wa maasiya, mlango wa machafu, mlango ya riba, mlango ya khamri, mlango ya zina na mengine yote. Ndugu yangu Muislamu, wallahi ndugu yangu, ujue hakika haya maradhi yametuzingira, vifo zimetuzingira, hujui mala nini, malakul maut aweza kutembelea anytime. Kuna watu maelfu maelfu ya watu ambao wamekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arehemu tu, ni karibu 4-5 million na ngapi watu wameinfektiwa na maradhi kama haya. Karibu watu 350,000 takriban yaenda kufika karibu watu wamekufa kwa muda mchache. Hatujui, kuna watu wameanza Ramadhani hawakubahatika kumaliza, wameaga dunia. Kuna leo ndugu yangu, kuna leo watu wameanza siku ya Eid asubuhi wakaamka, saa hii wameaga dunia. Hujui na wewe na mimi ndugu yangu tutaondoka lini hapa duniani. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, insha Allah tuhakikishe Ramadhani iwe kutakabaliwa na Idi ya kweli, si kuvaa nguo za kwamba kumejipamba vizuri, gari mzuri na naenda vizuri. Naam, lazima ni siku ya kufuraha, ni siku ya furaha, lazima tufurahi alhamdulillah, lakini tusivuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada ni mpaka ya katika, ni mpaka waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Kumalizia insha Allah Ta'ala, tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie mwezi mtukufu wa Ramadhani tuliofunga, kama Nabiyullahi Ibrahim na kijana wake Nabiyullahi Ismail walipojenga Al-Kaaba, mwisho akasema Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Na sisi tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupa taufiki ya kufika Ramadhani tukaweza kufanya mazuri tulojaliwa na Mwenyezi Mungu na taufiki yake, basi Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lingine tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe tena Ramadhani insha Allah, tufikishe awaman adida, kila mwaka tuweze na sisi kufika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuache sisi huri na moto, isiwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha huri na moto. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila khairi zilizokuwa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tuwe tumepata na sisi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi taufiki tuweze kuendelea na hizi taa zilizoko mbele yetu, mambo mema yaliyoko mbele yetu, tuwe na istiqama insha Allah, tuwe na istiqama, steadfastness insha Allah, tuweze kuendelea. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye mambo ya sunna, iwe ni saumu za sunna, iwe ni mambo ya khairi, tuwe ni watu wa kupita mbele insha Allah. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili janga na haya maradhi, msikiti yetu twasikitika, tumefunga bila kusali tarawih msikitini, tumezoea tumesali nini, tumefunga Ramadhani very strange bila kusali sala hata moja ya Ijumaa msikitini, tunasikitika. Sala ya jamaa hatukuweza kusali msikitini, tunasikitika. Na madarsa tulozoea kuyasikia msikitini tunasikitika, na mengine yote, ndugu zetu kufuturu pamoja, kutembeleana, Idi watu kuhagiana, kufurahi, kufanya mengi, tunasikitika. Lakini ndugu zangu, wabashiri sabirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bishara kubwa ni wale waliosubiri. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. La kumalizia insha Allah, vile tunazo furaha, alhamdulillah, tunafurahi sisi. Mtu mu'min hapa duniani ni mtihani, atasubiri atapata thawabu, ama ni neema atashukuru atapata thawabu. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe taufiki ya kuendelea na afya. Tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tupe istiqama. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe afya. Wale ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarehemu, awafanye ni kwenye mashuhada. Na wale wengine wako hospitali, kuna watu hospitali sahi taabani, they cannot even breathe, hawawezi hata kupumua, wako kwenye maventilator na manini taabani. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye maradhi sampuli yote, iwe ni corona iwe ni mengine, awasahilishie. Na wale wako majumbani, kuna ndugu zetu wamefanyiwa lockdown, kuna wengine wanasikitika, kuna wengine wanalia, kuna wengine amekosa makazi, kuna wengine ameshindwa na marenti, kuna wengine ameshindwa na hichi na kile. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, Tusikia Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee, atutatulie insha Allah, na wale ndugu zetu na wazazi wetu na ahli zetu na Waislamu wote walotangulia mbele ya haki kwenye siku tukufu kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atilie furaha kwenye kaburi zao, awakundulie kaburi zao, kama hata amefanya madhambi, kwa rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuna furaha sisi, awajazie furaha insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asamehe madhambi zao, awatie kwenye Firdausi al-A'la, atukusanyishe na sisi siku yetu ikifika tupate husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.